Unalipa ukuje kutafuta uso wa Bwana. Kwa nini usiishi na kwa nini usione Mungu? Matendo uliyoyafanya Mungu anakuhesabia tu. Angalia Isaia anaambiwa enda kwa Ezekieli, mwambie hajiandae, anaenda. Haleluya. Ezekieli wakati aliyesikia habari ati anakufa, alilia Mungu matendo aliyeifanya. Wewe umefanya nini katika nyumba ya Bwana? Haleluya. Mungu atakumelipa gharama kutoka Kayole mpaka hapa. Hiyo pia unatoa, unasikia uchungu wa kulipa gari, ukuje kutafuta. Kwa nini usimuone hata kwa familia yako? Kwa nini Mungu asionekane kwako? Na umekuwa umelipa gharama ukuje kumtafuta, utamuona. Haivi mahali unatoka unalipa gari, si ndio? Ama uko choka? Uko choka. Haleluya. Jua Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako, atakulipa vile uliyemtafuta. Haleluya. Tutafute Mungu anayeishi, tusiangalie maisha vile yako saa hii. Mchungaji alikuwa anasema, watu walikuwa wanasema Januari ni ngumu, Januari hakuna pesa. Sasa tuko mwezi wa pili. Haleluya. Tunaenda mwezi wa tatu na wa pili tu utapita. Haleluya. Lakini walio ndani ya Mungu, atakuwa hauna pesa wala hauna, wewe usimwache Mungu, kaa karibu na yeye, mtafute mahali uendapo. Anasema ya kwamba Exodus 20:20, nitawaagiza malaika wangu wakuongoze kule utakao kwenda. Biblia inasema ya kwamba nitafute na moyo wako na nyinyi mtaniona. Haleluya. Ukitafuta Mungu tarajia kumuona.
Amen.
Usichoke kumtafuta Mungu kwa sababu yeye ni Mungu anaweza. Yeye anaweza mambo yote. Haleluya. Moyo wako usiiname kwa sababu watu wamekuacha. Wewe waambie hata mkinitenga mimi nitamtafuta Mungu aliye hai. Mimi sitamwacha Mungu kwa sababu ako pamoja nami. Haleluya. Tusichoke kutafuta Mungu.